Watagwan ndio sisi kifadhi ya tesa tesa sako tumemuk na ile mtaratara ya kukupeleka na rada ya management zenye zinaiva MTH kama kawaida. El Kadere hujengwa license pale exit ya 9 na kwa majina ni Moas Mtrestama Gedhorais favorite boy Ndakas it's design. Msako ya NTSA ng'ombe kugenyesha msee, alafu tunalandikwa tispo na ubaya ushakangami sio design, kaende kaende hadi Ndakas kwa Risto. Kaa ulikuwa rada leo ngware, najua ulipatana na makarao wakipiga seti kwa barabara kwa wingi. Usijali mtu yangu, ni msako ya NTSA ilikuwa inaanza leo. Kulingana na spokesperson wa gava mwenye anaitwa Cyrus Oguna, amesema wako rada ya magari zenye zinatumia number plate mbovu, wale wasi wameweka strobe lights kwa jeshi ya nduthi wanaangalia ma reflector, ma driving license, pia wanaangalia zile manoa zenye hubeba ka taxi na maprobox. Mtu yangu wamesema wako rada sana na lazima wa fish out hizi vitu zenye zinachomea rada. Kumbuka kumekuwaga tu na mangori mingi kwa rodi, na sasa gava imesema hadi wale makadere wa miraa pia wao watasakanywa juu ya kupeleka moti kehuti kehuti. Mtu yangu kaa rada, jua se kajam kataumana na utachelewa na mboka. Tunalandi village inaitwa Emukaba yenye iko pande ya Kakamega, ukipenda kat kwenye ni is ngori ni is tafash. Sikia hii, mzee aligenyeshwa na ng'ombe. Inaambiwa Godwin Onyingu Shikondo alikuwa sapo anachimba shimo na asapo hiyo ng'ombe kakanika imefiat na ikiendelea kuzurura ikadunda kwa hiyo pit yenye huyu mjango alikuwa anachimba. Kidogo kidogo ililandia huyu mzee na asapo ndio anaambiwa alivunjika hadi shingo na mgongo. Watu walifanya juu chini kutry kumrescue, lakini alikuwa shasafiri. Hii riba ilikonfirmiwa na Onjivo hii mtoto akisema uka jana alikuwa na miaka 46 na alikuwa anaendelea na idhaa yake before hii blunder ifanyike. Kuna vifo nyingi, lakini ya kuuliwa na ng'ombe, his soul rest in peace bana. Na tukiingia kwenye TV Sport tunaanza asapo jana Carabao Cup final ilifanyika, timu ya Nduthi ukipenda Chelsea tulikuwa tunaingia ground na Liverpool, lakini macho unto us Jukepa alitupa bao na Liverpool wakaweza kucrowniwa the 2022 Carabao Cup Finals Champions. Ndio alafu tukilala EPL bado ilikuwa Gandakas Manchester City walikaguza na Everton na wakafunga 1-0. Manchester United wakaingia na Watford na wakatoka 0-0. Aston Villa wakanyorosha watu kama Brighton, it's your design. Na mtu wangu Brentford pia walinyorosha tote na walikanyaga Leeds wakiwapiga 4 mtungi. Mtu yangu cha maana ni uhai, hata kama tulipoteza kikombe bora Man U hawakushinda. Kashadi mkashala light your designer kama kawaida, mtu yangu rada ni ile ile, Mbagathi bado iko heria na leo inakuwaga ile kukwambia vaa mask, cheza mbali na rende mtu yangu. Na alafu ukiwa kwenye stora zako cheza na sanitizer na waba ndio uhepe hila. Leo kwenye menjes ilikuwaga Manda mla kuilia kisafisha vile inafana sound ikifanya na Mix Master Andy hadi round another.